Kwamba amani maana yake sio ukosefu wa vita. Inawezekana kabisa watu wakawa hawana vita, lakini pia hawana amani. Na mara nyingine inawezekana kabisa pakawa na haja ya vita ili kuweza kuleta amani. Na ndio maana kuna Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo mara nyingine hulazimika kuingia vitani na kupambana kwa ajili ya kuleta amani katika nchi. Sina maana kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wakati wote huwa linapigania amani, kwa sababu tuna vielelezo vingi vya uvunjifu wa amani wa baraza hilo. Lakini nataka kusema tu kwamba hata Qur'ani imesema kwamba makundi mawili yanapopambana, nyie fanyeni sulhu baina yao ili kuondosha uhasama baina ya makundi mawili. Lakini Mungu akasema fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa moja halitaki, linataka kufanya vurugu, kufanya fujo, wala halitaki suluhu, basi lipigwe lile, hatta tafia ila amrillah, mpaka lirejee katika amri ya Mwenyezi Mungu ya kuishi kwa amani na utulivu na usalama. Hoja yangu ni kwamba kutokuwepo kwa vita sio maana ya amani, bali ni sehemu tu katika maana ya amani. Inawezekana kabisa vita vikawepo kwa ajili ya kuleta amani.